Kweli sasa wanawahi kwa sababu saa 6 siku imebadilika. Tumsikilize kwanza Ahmed Ally, huyu ni meneja habari na mawasiliano ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema nunueni tiketi tarehe 19, twende tukamkange mtu. Ushawahi kuona kitu kinachokangwa?
Hapana.
Eh, mnyama anasema anaenda kumkaanga mtu.
Ndio utaona 19.
Tumsikilize Ahmed Ally, tunarudi.
Ni jambo la kuwahimiza mashabiki wa mpira Tanzania kununua tiketi. Mpaka sasa zimemalizika tiketi za VIPA peke yake. Kwa hiyo tungependa kuona hii leo siku ya Jumatano tunamaliza VIPB ili tumalizie madaraja mengine. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki wa mpira wa timu zote mbili, hasa hasa mashabiki wa Simba Sports Club, tujitokeze kwa wingi kwenye kununua tiketi tarehe 19. Tunawahitaji kwa wingi vibaya mno uwanjani siku hiyo, na maandalizi kwa upande wetu yanakwenda vizuri. Wanasimba, tusiwe na wasiwasi wala mashaka mashaka, tununue tiketi tuwezavyo. Tarehe 19 twende tukamkaange mtu tukiwa na mdhamini wetu mpya Knaf. Asante.
Felix Minziro, Baba Isaya amekabidhiwa mikoba ya Goran, yeye pamoja na Wandiba. Ni mwalimu wa namna gani, na unafikiri challenge na unavyokitazama kikosi cha Pamba, shida ilikuwa ni kwa mwalimu au bado ni kwa sababu tu dirisha dogo halijafunguliwa, wanahitaji kufanya reshuffle kubwa kwenye kikosi na kuongeza wachezaji wengine wenye quality ambayo inaweza ikawafanya wakawa kwenye sehemu nzuri?
Kwanza Pamba mimi niwapongeze sana. Hakuna namna Kumwacha Goran kabisa.
Kumwacha Goran. Yeah.
Yaani hakuna namna nyingine ambavyo unaweza kusema. Kwanza wamewahi, ni kitu kizuri. Kwenye mechi 7 alizocheza atakiwa na alama takriban 25 plus huko mpaka alama 4 kwenye hizo mechi. Kwa unamuona namna alivyo. Kwa hiyo unaona kwamba Goran, na ulikuwa namna unavyoona anavyocheza Pamba, moja kwa moja ulikuwa unajua kwamba changamoto ipo kwa Goran. Mwalimu mwisho wa siku unakuja kusema kwamba au mimi ndio sitoshi kwenye timu. Yaani mwalimu unakuja unakaa hivyo kwamba au mimi ndio sitoshi kwenye timu.
Kama anaweza kuzungumza ukweli, kuna shida gani?
Ina maana kwamba ushashindwa mbinu zote.
Kuna kipindi Goran akiwa Tabora alishawahi kusema yeye ndo kocha magolikipa, ndo kocha viungo, ndo kocha mkuu, akasema mkiendelea hivi mechi inayofuata naweza nikawachia timu yenu.
Sasa scenario ya Tabora na Pamba tofauti. Yaani Pamba yule mwalimu alikuwa anapewa kila kitu, isipokuwa yeye ndo alishindwa kuisaidia timu. Lakini Tabora alikuwa apewi kila kitu. Na namna ambavyo ulikuwa unavyoiona, hebu ngoja kwenye mechi mbili. Wanacheza na Coastal, wanacheza na Mashujaa. Wanacheza na Mashujaa, Pamba wanaongoza. Mwalimu anashindwa kuifunga mechi. Yaani unaona kabisa muda wote anasema wachezaji tunaenda tukacheza open game. Ukimwangalia mwalimu Goran hata wakati yuko Simba, sio wakati tu labda yuko Tabora na hapa. Ni mwalimu ambaye anaenjoy kufundisha vijana kuliko mwalimu wa kwenda kuenjoy kuchezesha timu ambao kuna muda watakiwa badilike kimbinu. Kuna muda watakiwa ufunguke ucheze open games, kuna muda watakiwa ucheze close, uwe mdao compact kwa sababu una opponent wako. Mwalimu anashindwa kuifunga mechi, muda wote anawaza kushambulia hata kama anacheza na watu ambao wamezidi quality na wewe. Kwa hiyo tactic mwalimu Goran kwa kuifundisha Pamba alikuwa hatoshi. Lakini kwa Minziro, huyu ambaye amepewa hii ni miongoni mwa walimu ambao hawana bahati sana. Yaani wao kazi yao ni kuipandisha timu ama kuiweka timu kwenye level nzuri, baadaye ikishafika kwenye hiyo nafasi wamekuwa wakiondoka sana.
Lakini msimu uliopita alikuwa kwenye ligi.
Of course alikuwa Kagera. Kwa Kagera alimaliza vizuri.
Kwa Geita pia.
Yes, kakuwa Geita, lakini akuendelea nao vizuri. Mzigo ambao amepewa mwalimu Minziro ni mzigo mkubwa sana. Pamba ina takriban miaka 20 plus, umri wa The Wonder Kid sijui. Kwa hiyo Pamba haiko kwenye ligi. Imekuja kwenye ligi, inahitaji kubakia kwenye ligi na kufanya vizuri pia. Unakutana na mwalimu ambaye mechi 7 Pamba haifanyi vizuri, watu warudi kwenye pressure, huenda tukashuka tena. Unapewa wewe mwalimu Minziro. Sasa uhakikishe kwamba timu inabaki kwenye uhai. Bonge moja la mtihani ambao analo. Ingawa kwa quality ambayo iko Pamba kwa wachezaji mmoja mmoja, kwa uwezo wa mwalimu Minziro anaweza kuifanya timu kuwa vizuri na walau ikasalia kwenye ligi. Sasa hivi malengo makubwa ya Pamba ni kusalia kwenye ligi na mwalimu Felix Minziro anaiweza hiyo kazi.